Msafara wa shirika la utangazaji humu nchini KBC kwa ushirikiano na KRA uliingia siku yake ya pili katika gatuzi la Nairobi, ambapo walizuru maeneo tofauti.
Popote ulipo unaweza ukaendeleza biashara, maana hata kama mteja ako wapi, umefanya biashara unampatia risiti kupitia eTIMS, maanake ni digital, mfumo wa kidijitali wa kuendesha biashara.
Msafara huo ambao unanuiwa kuhimiza umma kuhusu mfumo mpya wa eTIMS unatarajiwa kuelekea katika maeneo mengine nje ya Nairobi.
Tomorrow we'll be tackling parts of Kiambu and Kajiado County and basically parts of Dagoretti, and we are passing the same message because as KBC we are charged with that mandate to inform, educate and entertain Kenyans. So this is part of our mandate.
What we want to emphasize to the taxpayers and the VAT traders at large is eTIMS is a free software. So all you need to do is come up with your devices so that we can do the installations.
Msafara huo ni mojawapo ya kampeni ya KRA kwa ushirikiano na KBC ya kuhimiza umma kuhusu umuhimu wa ulipaji ushuru pamoja na mfumo mpya wa eTIMS. Nikiripotia Darubini kutoka gatuzi Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.